Mimi naitwa Pili Mugasa, ni afisa uendeshaji mkuu idara ya utoaji wa mikopo sehemu ya ufuatiliaji wa madeni. Mfuko wa pembejeo unatoa mikopo kwa wakulima, mawakala wa pembejeo, wakulima na wafugaji mmoja mmoja katika vyama vya ushirika na katika vikundi vilivyosajiliwa kisheria. Wakulima, mawakala wanatambuliwa kwanza kutoka kwenye halmashauri husika ambako ndiko wanakopitisha maombi yao, na maombi hayo yanawasilishwa mfuko wa pembejeo baada ya kuwa yameambatanishwa na taratibu zinazohusika. Kwanza, mikopo tunayoitoa ni mikopo ya pembejeo za kilimo na mifugo, kwa maana ya mbegu bora, mbolea za chumvi chumvi, madawa ya mimea na mifugo, sumu. Tunatoa mikopo ya matrekta makubwa. Tunatoa mikopo ya matrekta madogo ya mkono almaarufu pawatila. Tunatoa mikopo ya kukarabati trekta. Pia tunatoa mikopo ya umwagiliaji na mikopo ya usindikaji, kwa maana ya kuongeza thamani ya mazao kama vile kukamua alizeti, kubangua korosho na mengineyo. Uwiano uliopo kati ya mipango tuliyoipanga na kiasi tunachokopesha ni kwamba kinatofautiana kutoka mwaka hadi mwaka. Utoaji wa mikopo unategemea zaidi marejesho ya mikopo ya miaka ya nyuma pamoja na kiasi kinachotolewa kutoka hazina. Kwa hiyo kwa kadri tunavyopata mikopo, tunavyopata marejesho ndivyo ambavyo tunavyotoa mikopo mingi zaidi. Mwamko wa wananchi ni mkubwa, lakini kuna matatizo ambayo yanatokana na masharti ya hiyo mikopo, na moja ya sharti kubwa ambalo wakopaji wengi wanashindwa ni kuwapo kwa dhamana ambayo inatakiwa iwe mali isiyohamishika yenye hati miliki. Lakini hilo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo wakulima kwenye vikundi wanachangia 1/3 ya kiasi cha mkopo wanachohitaji, na sehemu nyingine inadhaminiwa na halmashauri za wilaya husika. Kwa hiyo hiyo inatuwezesha kuwapata wakopaji kutoka kwenye makundi ya wadau ambao hawana dhamana ya mali isiyohamishika. Marejesho ya mikopo yanatofautiana kutoka mkopo mmoja hadi mwingine. Kwa mikopo ya pembejeo za kilimo, muda wake wa marejesho ni miaka 2. Trekta ni miaka 5, wakati mikopo hii mingine iliyobaki ni miaka 3. Na riba zetu ni za chini, kati ya 6% mpaka 8%. Wanaonufaika kwa 6% ni hawa kwenye vikundi ambao wanatozwa 6% ili kiasi kingine waweze kukitumia kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli kwenye vikundi husika. Ili wakulima waweze kuridhika ni kwa namna ambayo hizi hati za kimila zinavyoweza kuweka kipengele cha kwamba mikopo umiliki uweze kuhamishika. Kwa sasa katika hati hizi za kimila ni kwamba kuna kipengele ambacho kinasema hiyo hati haiwezi kuhamishika, na hiyo imekuwa ni kwazo na hasa kwa mikopo katika wilaya ya Mbozi ambayo urejeshaji wake umekuwa ni mgumu na hata kuuza ile mali inakuwa ngumu kwa sababu ya hicho kipengele. Kwa hiyo mamlaka husika zinafanyia kazi kuona namna gani basi hicho kipengele kitaondolewa ili mikopo iweze kurejeshwa kwa wakati na wakulima wengi waweze kunufaika, kwa sababu vijijini hati hizo kwa sasa zimeenea kwa wakulima wengi. Matokeo ya mfuko ambayo hadi sasa tunajivunia ni uwapo wa matrekta mengi kwa wakulima. Kwamba wakati tunaanza kutoa mikopo ya matrekta, wakulima wengi walikuwa wanashindwa kuyaandaa mashamba yao kwa wakati, kwa sababu hata akihitaji la kukodi linakuwa halipatikani. Ila kwa sasa wengi wanalalamika kwamba biashara ya kukodisha matrekta imekuwa ngumu, na hii ni dhahiri kuwa haya matrekta basi yamekuwa mengi. Kwa mfano, kwa msimu huu uliokwisha Juni tumeweza kukopesha matrekta 100 kwa nchi nzima.
Zana za kuvunia hadi sasa hazijakopwa kwa kiasi kikubwa. Tuna mashine kama 4 tu zimekopeshwa kwa nchi nzima kwa ajili ya kuvunia mpunga. Lakini basi tuchukue fursa hii kuwaalika wakulima ambao wanatimiza vigezo kujitokeza kwa wingi ili waweze kukopa hizo zana za kuvunia pamoja na zile za kusindika mazao ili kuyaongezea thamani.